Huyu dada anaitwa Kezia, ni binti fulani ambaye ni mrembo sana, lakini cha ajabu ni kwamba anafanya biashara ya kuuza mwili wake, yani anajiuza. Sasa kuna mteja alikuwa amempata na wakalala wote usiku mzima. Asubuhi ilivyofika, Kezia akamwamsha ule mshikaji. Mshikaji anasema, "Kumekucha." Kezia akasema, "Ndiyo kumekucha, nataka unilipe sasa ili niweze kuondoka." Ila mshikaji akawa anagoma kumlipa Kezia, anasema kwamba hajafanya chochote usiku mzima. Kwa mujibu wake, anadai kwamba alipitiwa na usingizi na ameamka sasa hivi, kwa hiyo hajaichapa. Basi Kezia akaanza kumwashia moto kichizi, anamwambia usiponilipa nitapiga kelele hapa watu wajae alafu nikuaibishe. Mchizi ikabidi awe mpole tu. Kezia akamwambia nilipe, usizani mwili wangu na kuburudisha bure. Basi baada ya kuzozana kichizi, mshikaji akasema kwamba ana buku 5 tu. Kezia akawaka kinoma. Kezia anasema kwamba yeye waga anajiuza kwa buku 7 na sio buku 5. Kwa hiyo inabidi mshikaji aongeze buku 2. Kwa hiyo washikaji wakazinguana kinoma pale. Kezia aliwaka mno. Hatakaji mzaa na biashara yake, yani waga anaichukulia serious kinoma. Ikabidi mchizi awe mpole tu. Huku upande wa pili tunamwona binti anayeitwa Naomi. Huyu ni dada yake Kezia. Sasa huyu ni wale mabinti ambao tunawaita machurch girl, anasali kinoma. Na mara nyingi waga anafanya mahubiri yake mtaani. Sasa hii siku alikuwa anawahubiria watu, anawaambia kwamba wanatakiwa watubu dhambi zao. Muda huo anaendelea na mahubiri, mdogo wake anatoka kule kwenye biashara yake ya kujiuza, akapita maeneo yale. Basi acha Naomi aache kumvagaa, akawa anamwambia kwamba anatakiwa aache dhambi zake. Muda huo Kezia anaona kama vile anampigia kelele tu. Huku nyumbani kuna dada yao mwingine ambaye anaitwa Debora. Kwa hiyo hii familia ina mabinti watatu, ambapo Debora yeye ni tomboy, ambapo Kezia ndio hivyo anajiuza mwili wake. Ila kwa upande wa Naomi yeye ni mtu wa dini sana. Hawa ndio mabinti watatu kwenye hii familia, kila mmoja na tabia yake ambayo ni tofauti kabisa na ya mwenzake. Naomi akawa anawaambia wenzake kwamba wanatakiwa wabadilike. Akawa anamwambia Debora kwamba Biblia imemkataza mwanamke kujiweka kama mwanaume. Akawa anamwambia kwamba muda wote unavaa masuruali tu. Hivyo hivyo na Kezia, akawa anamwambia Kezia anatakiwa aache tabia yake ya kujiuza hiyo. Za asubuhi kaka. Nimesahau kumbe ni mwanamke. Tatizo ueleweki. Leo unaweza ukaamka mwanamke, kesho ukaamka mwanaume, unanichanganya mimi. Debora akawa anamkata jicho tu. Kezia, mkaa kimya, nitakuja nikubutue butue na huyu dada yako mchungaji feki. Nitawabutua wote mimi. Basi hao mabinti watatu wakawa wanazinguana kinoma. Wakiwa wanaendelea kulumbana pale, mama yao akatokea. Sasa mama yao waga ni mgonjwa sana, lakini bado hajapelekwa hospitali. Mara ghafla akaanza kujisikia vibaya. Ndo washikaji wakaacha kugombana sasa. Bi mkubwa akamuuliza Kezia kwamba umelala wapi usiku wa kuamkia leo? Kezia akawa anajiumauma maneno tu, anasema kwamba nililala kanisani kwa ajili ya kukuombea. Wenzake wakashangaa kinoma. Debora mpaka akadondosha kikombe kwa sababu wanamjua tabia yake huyu, wanajua tu alikuwa kwa mwanaume huko. Huku upande wa pili Debi alikuwa kitaa, waga anapiga kazi kinoma yani. Na yeye ndo waga anailisha familia yao. Ila kuna mchizi anaitwa Gabriel. Huyu mchizi waga anampenda kinoma Debi. Debi ila waga anamkaushia tu. Basi mshikaji akamfuata Debi pale, akawa anamletea habari za mapenzi. Leo unaambiwa Debi akawa anamzingua kinoma, anamwambia usiniletee hizo pigo. Mshikaji akawa anamwambia Debi kwamba ana mpango wa kuja kumuoa sijui na nini. Debi akambadilikia pale pale. Hapendagi mambo ya kike kabisa, sijui kutongozwa na nini, yeye sio vitu vyake. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data kwa matumizi ya internet na bando nafuu. Tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Huku pande mwingine Naomi alikuwa kwenye mihangaiko yake, yeye ni fundi cherehani. Sasa kuna mdada mmoja akaenda pale kwake akamletea nguo, akamwambia kwamba nguo yake ni ndefu sana, kwa hiyo anataka ipunguze mpaka kwenye mapaja hivi, yaani anataka mapaja yawe wazi. Ila Naomi anasema kwamba hawezi kutengeneza nguo ambayo itamuonesha huyo mwanamke mapaja yake, kwa sababu ni dhambi na ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba hawezi kushiriki kwenye hiyo dhambi. Akamwambia yule dada labda aende kwa fundi cherehani mwingine, ila yeye hawezi kufanya hiyo dhambi. Yule dada akamwona kama Naomi anamletea pigo za ajabu, akaamua kusepa tu. Baba, nakushukuru kwa kunipa ujasiri wa kutoshiriki hii dhambi, na siwezi kushiriki kwenye dhambi kama hii, katika jina la Yesu, amen. Huku upande wa pili tunamwona Kezia yupo na mshikaji fulani hivi. Huyu mshikaji alikuwa anataka amnunue Kezia ili aende akaichape, ila mwana anasema kwamba ana buku 3 tu. Anamwambia kwamba ukinikubalia kwa hiyo buku 3 sitochukua muda mrefu, yani mimi ni sekunde 2 tu nishakitupa, waga sichelewaji kabisa. Kwa hiyo nikubalie tu kwa hiyo buku 3. Ila Kezia akamkatalia, anamwambia kwamba bei yangu mimi ni shilingi 5,000. Chini ya hapo katafute labda wadada wengine. Mchizi akawa anasema basi nifanyie hata kwa buku 4 tu. Hebu inama hapa basi tufanye kwa buku 4. Sasa wakiwa wanaendelea kubishana bishana na bei pale, mara Debora akatokea. Debora akamwambia nini kinaendelea hapa?
Wakawa wanaogopa ogopa kichizi, wanaijua shughuli yake huyu. Ila Debora akawa ashaelewa mchongo mzima, akamwambia yule mshikaji kwamba wewe ndo kwanza mke wako amejifungua juzi, alafu leo huko hapo nataka umnunue huyu. Haya niambie, kulikuwa kuna biashara gani inaendelea kati yenu hapa? Mshikaji akawa anajiumauma maneno tu, acha Debora aanze kumchezeshea kichapo, ni alimpiga kinoma. Sasa ubi mkubwa waga apendezwi na tabia ambazo binti zake wanazionyesha. Ukizingatia mmoja ndo hivyo anajiuza, mwingine ni tomboi na mwingine yeye angalau kidogo yeye ni mtumishi. Kwa bi mkubwa alichokifanya, akaenda kwa mchungaji na akamuelezea matatizo yote ambayo yanamkuta katika familia yake. Mchungaji akamwambia sawa, kesho nitakuja kwa ajili ya kufanya maombi. Basi kesho yake asubuhi bi mkubwa akaenda kuamsha mabinti zake ili waanze maombi na mfungo. Lakini akamkuta Kezia amelala huku ameachia mapaja wazi. Anamwambia kwamba wewe ndio ulalaji gani huo? Funga mapaja yako hayo. Yaani unalala umefungua mapaja? Hivi kwani mama mtu hawezi kulala kwa amani lakini humu ndani? Nimekuambia amka, tunatakiwa tuanze mfungo wa maombi leo. Yaani mtu unalala mpaka sasa hivi saa 1 hii. Yaani unalala mguu mmoja huko Nigeria, mguu mwingine huko South Africa. Hebu amka haraka. Muda huo Debbie naye akawa amekasirika kinoma. Basi wakaamka na kuanza kufanya maombi. Ila wakiwa wanafanya maombi pale, Debbie na Kezia wanaonekana kama vile wana usingizi hivi. Yaani wenyewe hawashiriki kitu chochote pale. Baada ya maombi, Debbie akaenda jikoni akawa anataka aibe chakula. Ila ghafla bi mkubwa akatokea pale. Akamwambia unafanya nini hapo? Debbie akawa anajitetea anasema kwamba hataki kupata vidonda vya tumbo kutokana na kufunga. Bi mkubwa anamwambia kwamba huwezi kuumwa vidonda vya tumbo. Wewe vumilia tu. Tumeanza mfungo saa 12 asubuhi. Kwa hiyo tutakuja kula tena saa 12 jioni. Ila Debbie akawa anaonekana analipinga kinoma ili swala la kufunga. Anasema kwamba si inawezekana kufanya maombi tu bila kufunga. Mnataka mniue humu ndani? Afuate hivyo maombi yenyewe mimi najua hayatojibiwa hayo. Kwa mfano huyo Naomi, kila siku anaomba, nini kimebadilika kwenye maisha yake? Hakuna kitu chochote ambacho kimebadilika. Hayo maombi hayatofika. Bi mkubwa akamwambia hebu usiongee ujinga huo. Usiongee upumbavu hapa kabisa. Baadaye kidogo mchungaji akaja sasa, huyu anaitwa Pastor Akachi. Basi akawa anafanya maombi kinoma pale. Kisha akaanza kumuombea mmoja mmoja, ambapo kaanza na Naomi, akaja Debora, kisha akamalizia Kezia. Baada ya kufanya maombi akawaambia kwamba ili mfungo uwe mzuri zaidi, maombi yafike kwa Mungu zaidi, inabidi uendelee kufunga mpaka wiki nzima ipite. Unaambiwa Debora alimkata mchungaji hilo jicho, alimaindi kichizi. Basi kesho yake Gabriel akaja, yule mchizi ambaye waga anampenda Debora. Sasa leo ilikuwa ni birthday ya Debora, ambapo mchizi akamnunulia keki binti. Ila Debora hakufurahia kabisa. Anamwambia kwamba umemletea nani hilo keki lako? Mchizi anasema kwamba Debora, najua upende haya mambo ya birthday, lakini nimejichanga hivyo hivyo hadi nikanunua hii keki kwa ajili yako, ili mradi ufurahie tu kwenye hii siku. Debora anamwambia kwamba hebu usiniletee utani hapo. Hazikupita hata sekunde mbili, Debora akamtoa mshikaji paka huku nje. Alafu kimcheki sasa amepiga huo mlegezo, sio poa. Una maana gani kuleta huo uchafu wako nyumbani kwetu? Debora, huo sio uchafu, ni keki hiyo. Oga, naongea na wewe. Kwa nini umeletea mikeki yako hiyo? Mchizi anasema kwamba Debora, wewe siye Debora ambaye ninakufahamu. Mbona zamani haukuwa hivi? Kwa nini unajiweka kiume sasa hivi? Nilitegemea labda huenda ipo siku nitakuja kukuoa, lakini kwa nini umeamua kujiweka kama mwanaume? Zamani ulikuwa binti mzuri tu na ulikuwa unajiweka kama mwanamke. Sijui nini kilikupata. Kilichonitokea mimi wewe hakikuhusu, sawa? Umenielewa vizuri? Na hii iwe ni mwanzo na mwisho kuniletea vitu vyako hapa nyumbani. Kama ukija kurudia tena nitakushangaza. Mimi ndo Debbie 2.0. Afu akaondoka na vimba kichizi. Huku upande mwingine tunamwona Naomi yupo kanisani sasa. Yeye ndo anaongoza kuimba kwaya leo. Basi tenzi za rohoni zikawa zinaimbwa kichizi pale. Kisha baada ya hapo Naomi akanyanyuka na akaanza kutoa neno. Akawa anahubiria anasema kwamba miili yetu ni hekalu la Bwana na mnatakiwa mjue kwamba hauwezi kuwahudumia mabwana wawili. Kwa hiyo kama unajijua wewe ni mtu wa kanisani, hutakiwi tena kuwa na mambo kando kando huko nje. Kwa hiyo nawasihi kwamba wote tunatakiwa kuepukana na uzinzi. Basi Naomi akawa anahubiri kichizi. Ila kipindi anahubiri kuna mdada anaitwa Mariam, akawa anamwangalia Naomi vibaya kichizi yani. Yaani ni kama vile yale maneno ambayo Naomi anayahubiri kama vile anamgusa hivi. Huku upande wa pili tunamwona Kezia na mama yake wameenda kwa yule Pasta Akachi, yule pasta ambaye alienda kuombea siku ile nyumbani. Sasa yule pasta alimwambia bi mkubwa kwamba anatakiwa kumleta Kezia mara kwa mara ibadani ili aweze kumuombea. Sasa ndio akawa amemleta leo. Pasta akamwambia bi mkubwa kwamba kwa kuwa umemleta, wewe basi ondoka, wewe niache naye hapa, mimi nimpigie maombi mpaka abadilike leo. Basi bi mkubwa akaondoka, akamwacha Kezia na pasta pale ili wafanye maombi. Basi pasta akawa anajiandaa kufanya maombi sasa. Ila Kezia akaanza kumletea letea mitego pasta. Kezia anamwambia kwamba najua unanitamani, hem twende nyumbani kwako, ufunge mlango, uvue suruali yako, halafu tumalizane basi. Basi baada ya hapo sini inayofuatia tunamuona pasta tayari ameshakinukisha na Kezia. Anamwambia kwamba wewe ni namba moja, kijiji kizima hakuna kama wewe. Pasta anamwambia kwamba wewe mtoto ni mtamu mno.
Kezia anamwambia kwamba si unaona nilikuambia mimi ni mtamu. Haya sasa hivi unatoa ushuhuda wewe mwenyewe. Pastor akasema hebu twende raundi nyingine. Kezia akamwambia kwamba kama unataka raundi nyingine haitokuwa bure sasa hivi, itabidi utoe na hela 20,000. Pastor akasema isiwe shida, sadaka za waumini zipo, wewe njoo tukinukishe tu. Ila hakikisha umwambie mtu yoyote kitu ambacho tumekifanya hapa, iwe siri kati yetu si wawili. Kezia akamhakikishia pasta kwamba hatomwambia mtu yoyote, itabaki kuwa siri yao kati yao wawili. Huku upande mwingine Kezia leo alikuwa na mume wa mtu leo. Hapa ndo alikuwa amemaliza kukinukisha. Basi mzee akatoa pesa ili ampatie, ila Kezia akamnyang'anya zile pesa. Alafu akaanza kumkatikia. Yaani mzee hoi. Mara ghafla mke wa yule mzee akatokea pale. Akamuuliza mume wake, wewe unafanya nini wewe? Mzee akawa anajiuma uma maneno tu. Muda huo Kezia ameshapitia dirishani amekimbia. Yule bi mkubwa akauwasha moto kichizi. Muda huo huo anaendelea kulumbana na mume wake, mtoto wake naye anakuja. Anasema kwamba amekutana na Debora huko mtaani, kisha Debora akaanza kumpiga. Kwa hiyo hapo uso umevimba kichizi. Basi bi mkubwa akamchukua kijana wake mpaka moja kwa moja nyumbani kwa kina Debora. Huku Kezia naye akaja mbio mbio kichizi. Debora anamuuliza shida nini, ila Kezia haongei kitu chochote. Punde yule bi mkubwa na mtoto wake wakafika. Wakawa wanamuita Debora. Debora ikabidi atoke nje. Yule bi mkubwa akamwambia Debora kwamba we Debora, kwa hiyo umeona umpige mtoto wangu eh? Na sio hivyo haitoshi tu, bado wewe Kezia nimemkuta chumbani na mume wangu. Debora akastuka kichizi, ikabidi amuite Kezia. Ila punde Kezia akatoka. Ila Kezia akawa anapinga, anasema kwamba hajalala na mume wa yule mama. Ila yule mama akatoa ushahidi wa simu, anasema kwamba Kezia amesahau hiyo simu chumbani kwake. Basi kukawa na ugomvi mkubwa kichizi. Huyu mama akawa anaitukana hii familia nzima. Sasa kitu alichokosea ni akaja akamtukana mama yao. Debora akamaindi kinoma, ni alimchezeshia kichapo, sio poa. Cha ajabu ni kwamba mtoto wake akakimbia, yeye mwenyewe anaogopa moto wa Debora, akamwacha bi mkubwa wake anapigwa pale. Huku upande wa pili Debora alikuwa amekaa kando ya mto peke yake, anaonekana ana mawazo kichizi. Ila punde Gabriel akatokea pale, akamuuliza kwamba shida nini? Debora anasema kwamba ana vitu vingi vinamsumbua kichwani mwake, kwa hiyo anataka kukaa mwenyewe tu. Mshikaji akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa kivipi? Wakati Kezia kila siku anazidi kuiaibisha familia yetu. Na sio hivyo tu, bado kuna Naomi. Naomi yeye ni kuniomba pesa tu. Kila siku mimi ndo nimekuwa mtu wa kumhudumia yeye. Lakini pia kuna mama yangu, ni mgonjwa sana, anahitaji kufanyiwa matibabu na hali yake inazidi kuwa mbaya kadri siku zinavyoendelea. Mshikaji akamuuliza kwamba kwani madaktari wamesemaje? Madaktari wamesema kwamba anatakiwa kufanyiwa upasuaji na upasuaji utagharimu kama naira milioni 24 hivi. Mshikaji naye mpaka akastuka. Si unaona eh? Unaona zilivyo pesa nyingi, wewe mwenyewe umestuka. Mshikaji akasema kwamba nafikiri huu ni muda sahihi wa kutafuta msaada. Unaonaje kama tukienda kuomba msaada kwa Chifu Romanus? Sielewi ni kwa nini unamchukia huyu chifu, lakini anaweza kuwa msaada mkubwa kwetu. Naomba usilitamke hilo jina tena mbele yangu. Tena usilitamke. Debora anaonekana kukasirika mno alivyosikia jina la Chifu Romanus. Sijui aliwafanya nini huyu chifu. Huku mtaani Kezia alikuwa anatembea tembea bwana, ila ghafla kuna mchizi akapita na ndinga kali kichizi yani. Sasa kama unavyomjua Kezia, yeye ni mtu wa mabunda. Alivyoona gari ya yule mshikaji basi akaanza kumshobokea kinoma. Basi mshikaji akamwambia apande kwenye gari lake ili ampatie lifti. Na wakaongea kinoma, ambapo mshikaji akaahidi kumnunulia iPhone 16. Sasa hapo ndo akazidi kummaliza Kezia. Kezia akamwambia kwamba hebu naomba namba yako. Yaani Kezia ndo akaomba namba, baadaye yeye kuombwa. Huku nyumbani Debora amerudi nyumbani, lakini leo Kezia hakuwepo. Akamuuliza mama yake kwamba Kezia yuko wapi. Bi mkubwa akasema kwamba Kezia ameenda kwa mchungaji yule Pastor Akachi, ameenda kwa ajili ya kuombewa. Debora akasema ameenda kuombewa. Debora ili swala hakuliamini kabisa kwa sababu anamjua mdogo wake alivyo kicheche. Debora akasema kwamba anaenda nyumbani kwa Pastor Akachi ili kuhakikisha kama ni kweli mdogo wake ameenda kuombewa au kuna kitu kingine kinafanyika huko. Na kweli bana, alivyoenda akafanikiwa kumfumania Pastor Akachi na Kezia wakiwa wanataka kukinukisha. Basi Debora alimpiga kinoma Pastor Akachi. Muda huo Kezia ameshakimbia. Lakini siku hizi Naomi anaonekana kama hayupo vizuri kiafya hivi. Bi mkubwa wake akamwambia kwamba kwa nini usiende hospitali kwa ajili ya kupata tiba? Ila Naomi anasema kwamba nitafanya maombi kisha nitakuwa sawa tu. Huku tena Naomi alikuwa sehemu yake ya kufanya ibada, akiwa anafanya ibada na waumini wenzake. Ila kipindi anatoa neno akaanza kujisikia vibaya kichizi. Baada ya ibada kuisha, akawa anazungumza na yule mchungaji wake. Yule mchungaji wake akamuuliza kwamba siku hizi unaonekana ni kama vile unaumwa, isije ukawa na mimba wewe. Naomi akasema kwamba lakini wewe uliniambia kwamba hujamwagia ndani. Yule mshikaji akasema kwamba lakini dalili zako hizi ni za mimba. Kama una mimba hakikisha unaitoa. Sasa kumbe iko hivi, Naomi na yule mchungaji wake waga wanakinukisha bana.
Kwa hiyo hapa ana wasiwasi huenda Naomi ameshika ujauzito. Baada ya siku kadhaa Naomi akaenda kupima ujauzito na akagundua kweli ana ujauzito bana. Ni alilia kinoma, alipata uchungu na akawa anajutia kwa kila kitu ambacho alikifanya huko nyuma. Ikabidi aje mueleze ukweli huyu pasta wake kwamba ana ujauzito, ila cha kushangaza ni kwamba huyu pasta akamkana kabisa na akamwambia anatakiwa kutoa ujauzito haraka iwezekanavyo. Ila Naomi yeye akawa analipinga ile swala la kutoa ujauzito, akawa anamlazimisha huyu pasta kwamba amuoe, ila huyu pasta anasema kwamba yeye hawezi kumuoa. Akamwambia kwamba option pekee ambayo iliyopo hapa ni kutoa ujauzito tu. Basi Naomi akawa anapitia wakati mgumu sana, ambapo ndugu zake wakaja wakajua, walishangaa kinoma. Basi wakawa wanampa moyo, wanamwambia kila kitu kitakuwa sawa tu, asijisikie vibaya. Sasa baada ya mambo kuwa magumu zaidi, wakaja wakaamua kwenda kwa Chief Romanus kuomba msaada. Lakini Chief Romanus akawanyima msaada, alisema hawezi kuwapa hata senti 100. Sasa iko hivi, huyu Chief Romanus alikuwa na urafiki sana na baba yao hawa mabinti ambaye kwa sasa ni marehemu, na walikuwa wanamiliki kiwanda kimoja wote. Kwa hiyo baba yao hawa mabinti aliacha hisa nyingi sana kwenye hicho kiwanda, ila baada ya kufariki Chief Romanus akawadhulumu hizo hisa, kwa hiyo hakuambulia kitu chochote. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo inamfanya Debora amchukie sana Chief Romanus. Sasa kipindi hawa mabinti walivyokuwa wadogo, Chief Romanus aliwahi kuwaingilia kila mmoja wao kwa wakati wake, na hakuna hata mmoja wao ambaye alishawahi kumwambia mwenzake. Sasa hii siku akiwa anapiga story ndo wakaambiana bwana, na kila mmoja wao akajua kwamba Chief Romanus aliwaingilia kwa nguvu walivyokuwa mabinti wadogo, na hii ilitokea baada ya baba yao kufariki. Kwa hiyo Chief Romanus alijifanyaga kama na ukaribu na hii familia, kumbe alikuwa anataka wakule bana. Kwa hiyo hapo walipo Naomi, Debora pamoja na Zakia wote waishachapwa na Chief Romanus. Baada ya hapo akapanga mpango ili waweze kupata ushahidi na hatimaye waweze kumpeleka Chief Romanus mahakamani. Basi wakatafuta miwani ambayo ina kamera na ambayo inarekodi kile kitu ambacho kinatokea. Kisha Kezia akaenda nyumbani kwa Chief Romanus ambapo akajifanya kama vile ameenda kumpa mzigo hivi. Kwa kuwa Chief Romanus naye anapenda sana chini, akaingia kwenye mtego, ila Kezia akamwambia kwamba kabla tujafanya kitu chochote, naomba nikuulize maswali machache. Akamuuliza kwamba kama Chief Romanus alishawahi kulala na Debora na Naomi, ambapo Chief Romanus naye akaingia kwenye mtego na akaanza kuelezea namna ambavyo aliwafanyia hivyo vitendo kipindi wapo watoto wadogo. Basi Kezia akafanikiwa kupata ushahidi na akaupeleka mahakamani. Kisha Chief Romanus akaja akakamatwa na hii familia kina Naomi ikafanikiwa kushinda kesi na wakapewa hisa zao ambazo baba yao aliziacha. Kisha wakampeleka mama yao hospitali na mama yao akafanikiwa kupona na wakawa na maisha mazuri kabisa. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Three Sisters. Niandike maoni yako, umeonaje movie? Hii hapa ni High 14 Recap na mimi hapa ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.